Nayo bodi ya Standard Group yamteua afisa mkuu mtendaji.
Naam, karibu kwenye taarifa kuu ambapo tunaanza na taarifa kwamba huenda ugomvi kumradhi mkali ukajitokeza kuhusiana na sakata ya mishahara ya walimu baada ya waziri wa fedha Njeru Githae kupuuza lalama zao za kutaka mishahara yao iwe juu.
Githae amewataka walimu hao wasubiri hadi mwaka ujao, wakati ambapo tume ya kuratibu mishahara katika sekta ya ajira ya umma itakapolainisha mishahara yote. Lakini swala kuu linalojitokeza hapa ni kwamba je, walimu hao wako chini ya ajira ya umma au ile ya tume ya walimu?
All classrooms will be empty of teachers.
Ni kana kwamba mgomo wa walimu uliopangiwa tarehe 3 Septemba sasa umepata shinikizo la kutekelezwa baada ya semi hizi.
There are some sectors who got away with a lot of resource allocation through tantrums, being very vocal, making so much noise, until almost becoming a nuisance, until the other people say, give them what they want. We are now saying those days are gone.
Waziri wa Fedha Njeru Githae amewataka walimu kufyata midomo hadi tume ya kuratibu mishahara itakapoanza kulainisha mishahara ya sekta ya ajira ya umma, ndipo lalama zao zishughulikiwe, na kusema licha ya mkataba kutiwa saini baina yao na chama cha walimu KNUT miaka 15 iliyopita, imekuwa vigumu kutekeleza matakwa yao.
That somehow ministers think that Treasury has some money hidden somewhere. I've been looking for that hidden resource, and I've not come across it in Treasury.
Jumapili iliyopita chama cha walimu KNUT kilitangaza mgomo unaotarajiwa kuanza katika wiki 2 zijazo shule zitakapofunguliwa.
The teachers of this country have been hurt by the attempt of the government ministers in parliament to try to trash legal notice number 534.
Funding based on how vocal you are in your presentations are over. Yeah?
Githae alikuwa akizungumza katika mkutano wa bajeti alisema kufikia sasa ushuru wote unaokusanywa takriban shilingi bilioni 953 unatumika kwa mishahara na kurejesha nyuma miradi ya maendeleo. Nyongeza hiyo inayodaiwa na walimu ya asilimia 300 inatokana na mkataba ulioundwa mwaka 1997. Mkataba huo uliashiria walimu wapate marupurupu ya nyumba kwa asilimia 50 ya mshahara yao, marupurupu ya afya kwa asilimia 30, usafiri asilimia 10 na asilimia 30 ya fedha kwa wanaofunza katika maeneo yaliyo na ugumu wa kimaisha. Isabella Kituri, KTN Leo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo basi Isabella Kituri ndio inatufikisha katika sehemu ya kauli yako, ambapo ile tunakuuliza kwamba je, unadhani suluhu ya kudumu itafikiwa kati ya walimu na serikali kuhusiana na nyongeza wanayoitaka kutoka kwa serikali hasa kwa wakati huu? Naam, je, unadhani suluhu ya kudumu itafikiwa kati ya walimu na serikali kuhusiana na nyongeza wanayoitisha kwa wakati huu? Ili kufanikisha sehemu ya kauli yako na kukumbusha tu, unaweza kutuma arafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho wa taarifa zetu basi tutapata fursa au wasaa kupitia baadhi ya arafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni.
Na basi tukiendelea kusubiri kauli zenu kwamba hazina ya malipo ya uzeeni NSSF imeazimia kuongeza ada ya malipo yanayotozwa wafanyikazi wa humu nchini kupitia mswada ambao umeandaliwa tayari kujadiliwa na wabunge. Mswada huo unadhamiria kuligeuza shirika hilo la serikali kutoka hazina inayotoa malipo ya uzeeni kwa wanaostaafu hadi kwa hazina ya malipo pale wafanyikazi hao wanapohitaji. Ali Manzu na maelezo zaidi.
Mswada huo umekuwa ukijadiliwa na hazina ya malipo ya uzeeni NSSF baada ya kubuniwa kwake. Kulingana na NSSF, unatarajia mswada huo utabadili mfumo wa malipo ya pamoja wakati mfanyikazi anapostaafu hadi malipo ya kila mara anapohitaji mfanyikazi na kuimarisha sera za malipo katika NSSF chini ya katiba mpya.
Nia kuu ya mswada huo itakuwa ni kuimarisha manufaa ya hazina ya NSSF, kutoa mgao kila mara badala ya kwa pamoja mtu anapostaafu, kubainisha uhusiano mwema kati ya mfanyikazi na mwajiri, na pia kutoa nafasi kwa wanachama wapya kuchagua hazina waitakayo kulingana na katiba mpya. Kulingana na msimamizi wa NSSF, wamekuwa wakiendeleza mkutano kuhakikisha aina hii mpya hazina inaleta mageuzi chini ya sera za serikali na katiba mpya.
This bill is going to change how NSSF operates. We want to be a pension fund and we want to give the benefits that are enumerated in the bill.
Kulingana na hazina hii mpya, mwajiriwa atakuwa akitozwa 6% ya mshahara wake, huku mwajiri akiongeza 6% na kuwa 12% inayoingia katika mfuko wa hazina hii.
This will increase the amount of contributions, but these contributions, ladies and gentlemen, is a savings by the members. It is not contributions going to NSSF or the government of Kenya.
Naye katibu wa muungano wa wafanyikazi ambaye pia ni mwanachama wa bodi ya NSSF alilivalia njuga swala la azimio la mswada wa hazina hii mpya.
We are supporting this bill. We want during your retirement or in your retirement age to have something that you can lean on, and it is only National Social Security Fund.
Bila shaka ni azimio ambalo huenda likapata pingamizi hasa kutoka kwa wafanyikazi, ikitazamiwa kuwa tayari kuna hazina ya malipo ya uzeeni kama hii kutoka kwa shirika la RBA. Licha ya mabadiliko haya mapya kumfaidi mfanyikazi ambaye amefutwa au kujiuzulu kazini na kupokea malipo katika hazina hii mpya. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Naam, tukiachana taarifa hiyo mtazamaji, tuelekee kwenye taarifa tanzia ambapo taifa la Ethiopia linaomboleza kifo cha Waziri Mkuu Meles Zenawi aliongoza taifa hilo kwa zaidi ya miongo miwili. Zenawi alifariki katika hospitali moja iliyoko mjini Brussels baada ya kuugua kwa muda mrefu. Sababu iliyopelekea kifo chake bado haijabainika. Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Hadi kufariki kwake alikuwa na umri wa miaka 57 na ni mmoja wa viongozi waliokuwa na ushawishi mkubwa na ambaye utawala wake ulikumbwa utata barani Afrika. Waziri Mkuu wa Ethiopia Meles Zenawi amefariki baada ya kuugua kwa miezi kadhaa. Runinga ya taifa Ethiopia imetangaza kuwa Zenawi amefariki baada ya kipindi kirefu cha kuugua ugonjwa ambao haujatajwa hadi kufikia sasa. Meles hajaonekana kwa umma kwa kipindi cha miezi miwili na alikuwa mjini Brussels, Ubelgiji kwa matibabu. Wasiwasi kuhusu kuzorota kwa afya yake ulianza kukumba Ethiopia na mataifa jirani baada ya Zenawi kukosa kuhudhuria mkutano wa marais na wakuu wa serikali mjini Addis Ababa mwezi Julai.
I have no doubt that the dividend of this peace agreement could bring positive transformation and immense benefit to the people.
Zenawi ameongoza Ethiopia tangu mwaka 1991 baada ya kupindua serikali ya mtawala Mengistu Haile Mariam akiwa kiongozi wa kundi la waasi. Risala za maombolezi zimetolewa na viongozi mbalimbali huku rais mstaafu Daniel Arap Moi akituma risala zake kwa serikali na raia wote wa Wabeshi kwa kumpoteza kiongozi mkakamavu wa taifa hilo. Mzee Moi alimtaja Zenawi kama rafiki wa karibu ambaye mchango wake utakosekana wengi hasa katika muungano wa IGAD na harakati za kuleta amani barani Afrika. Naibu waziri mkuu wa sasa Haile Mariam Desalegn ndiye kaimu waziri mkuu. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Naam, tukirejea humu nchini ni kwamba visa vya dhulma ya kimapenzi dhidi ya watoto vinaendelea kuwa kero kubwa kwa wazazi, walezi na hata wananchi kwa jumla. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika linalotetea haki za watoto la Cradle, imebainika kuwa vijana walio kati ya umri wa miaka 16 hadi 20 ndio wanaohusika pakubwa katika dhulma ya aina hii. Kisa cha hivi majuzi kikiwa cha mtoto wa mwaka mmoja aliyebakwa na kusababisha kuondolewa kwa sehemu zake za uzazi. Mary Kilobi anatuarifu zaidi.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika linalotetea haki za watoto Cradle, visa vya dhulma za kijinsia sasa vinatekelezwa na vijana dhidi ya watoto wenzao na wanaolengwa huku wakiwa wachanga mno, mwenendo unaoibua taharuki kuhusu maadili ya watoto.
Kuna kesi ya mtoto ambaye ni mwaka moja ambaye alidhulumiwa kimapenzi kulingana na zile kesi ambazo sisi tumedili nazo kama Cradle, wakatoa sehemu wake wa ambayo tunaita uterus Basi inaonyesha kwamba huyo mtoto basi hawezi pata mtoto really akiwa mkubwa.
Watoto walio kati ya miaka 13 na 15 wamebainika kuwa waathiriwa wakuu wa dhulma za kijinsia. La kusikitisha zaidi ni kwamba vitendo hivyo vinatekelezwa hasa na vijana walio kati ya miaka 16 na 20. Utafiti huo umebaini kuwa tangu mwaka 2011, asilimia 81 ya watoto wa kike wamedhulumiwa na asilimia 19 ya watoto wa kiume wamelawitiwa. Awali watoto wengi walidanganywa kwa kupewa vitu wanavyovipenda au kwa kutumia nguvu, lakini sasa washukiwa wanatumia mbinu ya kuwapa watoto dawa za kulevya. Mwenendo wa wazazi kutoshtaki kwa polisi na badala yake kupokea fidia kutoka kwa washukiwa au familia zao pia umesababisha visa hivi kuendelea. Waziri wa Haki na Masuala ya Kikatiba Eugene Wamalwa hata hivyo amesema kuwa serikali itawajibika kukabiliana na wazazi aina hiyo na washukiwa.
Hii sasa haitegemei ukarimu wa wazazi ama ukarimu wa wale wanaowalinda watoto hawa. Ni haki za kikatiba na lazima waweze kupewa haki zao. Wale watoto wamekuwa wanadhulumiwa labda na wale watu wasio na nia nzuri, wakiwa majirani, wanawadhulumu kimapenzi, lazima sasa wajue sheria imewekwa na wataweza kuchukuliwa hatua.
Changamoto kubwa hata hivyo limebakia upande wa adhabu inayotolewa kwa washukiwa, kwani wengi wao ni vijana au wakati mwingine watoto, na pia udhaifu kwa upande wa mamlaka husika.
Hii imekuwa ngumu sababu ya ufisadi, wanaodhulumu watoto wengi wanatumia pesa kuanzia kwa chief kwenda kwa polisi, na watoto wengi hawapati haki.
Licha ya hayo, ni jukumu la wazazi na walezi kuhakikisha mazingira salama kwa watoto wao na kuwajibika zaidi. Mary Kilobi, KTN Leo.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa inayofungamana na uteuzi ambapo Sam Shollei ameteuliwa na bodi ya shirika la Standard Group kama afisa mkuu mtendaji. Shollei anachukua pahala palikuwa naibu mwenyekiti na afisa mkuu mtendaji Paul Melly. Paul Melly aliyetangaza kujiuzulu kwake anaondoka baada ya kufanya kazi na shirika hili kwa muda wa takriban miaka 8.
Hii leo afisa mkuu mtendaji na naibu mwenyekiti wa shirika la Standard anayeondoka Paul Melly alimkaribisha afisa mkuu mtendaji mpya Sam Shollei kwa wafanyikazi wote wa shirika la The Standard. Shollei anashika usukani baada ya Melly kutangaza kujiuzulu na kusema ataondoka hivi karibuni.
My contribution will come from really being a facilitator for you guys to do the things that you are engaged professionally to do. So mine is to make sure that those things that you feel are going to work and to add value to our business, you are able to do them with the least possible stress.
Shollei aliyeteuliwa na bodi ya Standard ataanza kazi rasmi katikati ya mwezi ujao. Ana tajriba ya miaka mingi katika sekta ya vyombo vya habari na amekuwa miongoni mwa wasimamizi wakuu katika shirika la habari la Nation.
If it has been good, together we will make it great. If it has been not so good, together we will make it great.
Melly aliwapa nasaha wafanyikazi wote kuendelea na jitihada za kuimarisha kampuni hiyo na kuongeza kuwa ana imani kwamba shirika la The Standard limepata msingi bora na litazidi kuimarika zaidi.
When I look back myself, I look back with some pride. I'm happy. I'm very happy. Even if you look at my face, we are now a multimedia house. You are not a multimedia house. So the goodwill you have with your audiences is because you've always stayed in the side of defending public interests.
Melly alisema kuwa amefurahi kufanya kazi katika shirika la Standard na kumtakia afisa mkuu mtendaji mpya pamoja na wafanyikazi wote wa Standard heri na fanaka. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba baraza la jiji la Nairobi limeongeza kodi za malipo, lakini kabla ya kuchukua taarifa hiyo ambayo haiko mbali, nitakujulisha tu katika sehemu ya kauli yako hapo awali mtazamaji, tulikuuliza kwamba je, unadhani suluhu ya kudumu itafikiwa kati ya walimu na serikali kuhusiana na nyongeza wanaoitisha kwa wakati huu? Je, unadhani suluhu ya kudumu itafikiwa kati ya walimu na serikali kuhusiana na nyongeza wanaoitisha kwa wakati huu?
Hii ni kutokana na ule mzozo ambapo walimu wamekuwa wakidai nyongeza, ilhali serikali ikisema kwamba haijakuwa tayari katika kuwapa nyongeza hiyo. Ili kuweza kufanikisha sehemu ya kauli yako na kukumbusha, unaweza kutuma arafa au ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho wa taarifa zetu basi tutapata fursa au wasaa kupitia baadhi ya arafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Lakini kabla yote hayo, tuweze kujifunza mengi katika lugha ya Kiswahili, ndiposa tuweze kupata kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno rambirambi. Rambirambi ni taarifa ya kuonyesha masikitiko kwa maafa aliyopata mtu. Mfano katika sentensi: viongozi mbalimbali kutoka kote ulimwenguni wametuma risala zao za rambirambi kwa taifa la Ethiopia kufuatia kifo cha Meles Zenawi.
Naam, karibu kwenye Biashara Leo. Baraza la Jiji la Nairobi limeongezea siku 7 kwa wamiliki wa nyumba ambao hawajalipa ada zao. Akizungumza katika afisi yake, meya wa jiji la Nairobi George Aladwa amesisitiza kuwa ifikapo mwisho wa mwezi huu baraza hilo halitakuwa na budi ila kuchukulia hatua kali wale ambao hawatakuwa wamelipa kodi za baraza hilo.
Siku chache baada ya kaimu waziri wa serikali za mtaa na mbunge wa Westlands Fred Gumo kutangaza hatua dhidi ya wamiliki wa nyumba ambao hawajalipa kodi zao kama inavyohitajika, meya wa jiji la Nairobi George Aladwa amewapa afueni wamiliki wa nyumba baada ya kuwaongezea muda wa kulipa ada hiyo.
My office has carried out wide consultations with the Minister for Local Government, the Town Clerk of Nairobi, and members of the council. I announce an extension by 7 working days that will end on 30th August 2012.
Aladwa amesema kuwa hatua hiyo iliafikiwa baada ya kuwepo kwa mashauri kati ya baraza la jiji na wizara husika. Aidha, amesisitiza kuwa wamiliki wa nyumba ambao hawatakuwa wamelipa ada hiyo ifikapo tarehe 30 mwezi huu watachukuliwa hatua kali. Kadhalika, meya huyo amesisitiza kuwa kuongezwa kwa muda huo kumetokana na kujali maslahi ya umma.
Nimesikia malilio ya wakazi wa Nairobi, wale wamechukua maloans kwenye benki, na kuna zile groups ambazo wana zile plots ambazo wamegawa kwa watu raia kule nje, na nimesikiza kwa undani.
Kodi inayokusanywa hutumika katika kuendeleza shughuli za baraza la jiji, pamoja na kuwa baraza hilo linahitajika kuwasilisha vitabu vyake vya kifedha kabla ya serikali ijayo kuchukua mamlaka.
Soko la ubadilishanaji wa fedha za kigeni na soko la hisa kijumla, tuone jinsi shilingi ya Kenya ilivyo nawiri.
Naam, karibu tena. Waziri wa Sheria Eugene Wamalwa amesema kwamba bunge halitoongeza muda wa kujadili miswada inayohitaji kutekelezwa kabla ya siku ya Jumatatu juma lijalo kwa mujibu wa kipengee cha 261 cha katiba, lakini badala yake bunge litaongeza muda wa vikao vyake ili kutimiza lengo hilo. Eugene ameongeza kwamba changamoto inayokabili bunge kwa sasa ni kupitishwa kwa miswada hiyo kwa haraka bila kuipa uzito unaostahiki. Chama cha URP pia kimeunga mkono pendekezo la kuongezwa kwa muda wa vikao vya bunge.
Kipengee 261 cha katiba kinaruhusu bunge kuongeza muda wa kujadili miswada fulani kwa muda usiozidi mwaka mmoja. Lakini kwa mujibu wa waziri wa sheria Eugene Wamalwa, badala ya kuongeza muda huu, bunge litaongeza muda wa vikao vyake ili kutekeleza miswada yote inayohitajika.
I'm just asking my fellow parliamentarians that for the sake of the nation, we must go beyond the extra mile. We've done it before, we can do it again. All we're asking for is for Kenyans to give us support and to have a little faith in the ability of their elected leaders to discharge their mandate.
Ratiba inaonyesha kuwa takriban miswada 6 inahitaji kupitishwa kabla siku ya Jumatatu juma lijalo, ukiwemo mswada tata wa uongozi na maadili ambao tayari umeanza kujadiliwa bungeni. Hivi kwamba hofu iliyoko sasa ni miswada hiyo kupitishwa kwa haraka bila kuzingatia ubora wake.
We are going to give Kenyans good laws. We ask them to be patient. We will not let them down.
Ibara ya 5 ya katiba inasakama wabunge swala la utekelezaji kulingana na Eugene Wamalwa.
The fifth schedule by itself is a very ambitious schedule. And looking at the number of pieces of legislation that must be passed within those, they were very tight timelines. I must say they were ambitious, but we've done very well so far.
Wabunge kutoka chama cha URP tayari wametangaza kuwa wako radhi kuongeza muda wa vikao vya bunge ili kufaulisha utekelezaji wa miswada hiyo muhimu.
Yes, we are concerned about the quality of the bills that will go through the House. And I think government should be much more sensitive and should be able to arrange themselves and manage their own affairs so that Parliament can have adequate, sufficient and quality time to debate those bills.
Be very vigilant. We will see until midnight. We are ready to work on Friday.
Wakati hayo akijiri, viongozi kutoka jamii ya Waislamu wamepinga baadhi ya miswada ukiwemo mswada kuhusu familia, mswada kuhusu ndoa, mswada kuhusu urithi na ule wa ulinzi wa familia, wakisema miswada hiyo inakiuka haki za waumini wa dini ya Kiislamu. Kwa sasa wamesema kuwa wataomba wahusika kushauriana nao kabla ya kupeleka miswada hiyo bungeni. Zubeida Koome, KTN Leo.
Everything is perfect, except my hair. It breaks. It can't grow.
Don't stress. You can reduce breakage.
With new Dark and Lovely Anti-Breakage Oil Moisturizer.
My hair was bad news. Now with 10 times less breakage.
Wow, 10!
My hair fights back and strong means sleek, beautiful hair. Try it. Your comb won't lie.
Look who's back. And look who's got great hair. Now wigs are just for fun.
New Anti-Breakage Oil Moisturizer.
We are Dark and Lovely.
African Dishes in association with Golden Fry.
Fish fingers. Ingredients: half a kilogram fish fillet, 1 cup all-purpose flour, 2 eggs beaten, 3 cloves of garlic crushed, 1.5 cups of breadcrumbs, salt and pepper to taste, Golden Fry oil for frying. Directions: Preheat the Golden Fry oil in a deep frying pan. Cut the fish into finger-shaped pieces. In a mixing bowl, combine the all-purpose flour with salt and pepper. In another mixing bowl, mix the beaten egg and crushed garlic. In a Ziploc bag, pour in the breadcrumbs. Dip the fish fingers in the flour mixture and coat evenly all round. Then into the beaten egg mixture, letting excess egg drip off. Finally, put the fish fingers into the breadcrumbs, lock the bag and shake to evenly coat the fish fingers. Fry the fish fingers in batches in the already hot oil for 2 to 3 minutes or until golden brown. Remove and drain on a paper towel. Serve with lemon halves and tartar sauce. Golden Fry. Fries more, lasts longer.
Oh, my angel! It's been so long since I've heard you sing.
Oh, she can't. She's got a cold again.
Well, I'm sure you're taking proper care of her hygiene.
Yes, I use antiseptic liquid in her bath water.
Oh, that's smart. But germs are also getting smarter, and your protection is still the same.
So what's better?
This.
Lifebuoy?
Advanced Lifebuoy. While bathing, it gives better germ protection than antiseptic liquid. 10 infection-causing germs, 1 advanced protection. Lifebuoy.
From the most stylish of streets to the roughest of roads, from the town by day to the country at night.
The Nissan Navara Double Cab is one of the unique pickups in the market. One of the features that distinguish the Navara from the rest of the Nissan off-road family is its powerful 2.5-liter common rail turbo engine with outstanding fuel efficiency.
Navara has a sleek yet tough appearance. Everything about the Nissan Navara's exterior exudes power and confidence. It is an ideal vehicle either for individuals who enjoy an off-road lifestyle or business people looking for a reliable pickup.
Nani kama Nissan?
Dettol Healthy Hands, Lesson 3.
Do you know that the germs we pick up every day can make us ill? To stay healthy, we need to protect ourselves by washing our hands regularly. First, wet your hands and apply Dettol soap. Then rub your hands together. Scrub the front and back of your hands and scrub between fingers. Do these for about 20 seconds and rinse your hands well with running water.
Mom, today we learned how to fight germs with Dettol soap. Good health starts with healthy hands.
The South Rift Agribusiness Exhibition is back. Join us at Moi Gardens, Kericho from 23rd to 24th August 2012 at 9 a.m. to 5 p.m. daily. This is a two-day exhibition event for you, the farmer and the agricultural community in the South Rift area. This is your opportunity to interact with other key stakeholders in the industry to help you reap more from your farming activities. Entry is free. For more information on the exhibition, or if you are interested to participate as an exhibitor, call 0722 720 855.
What if there was a way to capture the essence of nature's fresh scent? Now you can. Introducing new Airwick Aquamist. Unlike other aerosols, its propellant-free trigger mists fragrances inspired by the freshest places on earth. Airwick Aquamist is also safe to use on fabrics. Airwick Aquamist. Release the freshness of nature in your home.
Ujambo na karibu. Jina langu ni Sadik Shaban. Moja kwa moja tuanze na taarifa kuu hii leo ambapo Rais Mwai Kibaki ameagiza Wizara ya Michezo kumkabidhi ripoti kuhusiana na matokeo duni ya timu ya Kenya iliyoshiriki hivi punde katika mashindano ya Olimpiki kule London.
Jumla ya medali 11, 2 za dhahabu, 4 za fedha na 5 za shaba. Ni matokeo wengi wa Wakenya hawakutarajia kwa timu ambayo imekuwa mstari wa mbele kuiletea nchi hii sifa tele kwa miaka mingi. Michezo ya Olimpiki mwaka huu ilikuwa ni jinamizi kwa wanariadha na Wakenya wote. Na hii leo Rais Mwai Kibaki alivunja kimya chake kuhusiana na matokeo duni na akahimiza Wizara ya Michezo kutoa ripoti kamili na sababu ya Kenya kutofanya vyema kwenye michezo ya Olimpiki jijini London mwaka huu.
I am aware of the concerns that have been raised in regard to the performance of Kenya at the just concluded London Olympics. I will therefore be awaiting the report in order to ensure that we have learned lessons to guide us in future events.
Huku waziri wa michezo Paul Otuoma akiahidi kwamba ripoti hiyo itatolewa kabla ya Ijumaa wiki hii, Rais Kibaki pia alimulika mashirika ya michezo humu nchini kwa kukumbusha kwamba nafasi walizopewa kwenye afisi zao ni kuwawakilisha Wakenya na ni lazima wazingatie mahitaji ya Wakenya kila wakati na sio tu kujinufaisha.
They are entrusted with a great task of guiding our youth to be self-reliant and responsible citizens. They should clearly show transparency and accountability in their leadership at all times.
Rais Mwai Kibaki pia aliwahimiza wanamichezo humu nchini kuwa na nidhamu ya hali ya juu na kutosahau ya kwamba hao ni kioo kwa vijana ambao siku za usoni watakuwa na majukumu ya kuiletea nchi hii sifa katika ulingo wa michezo. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.
Kwingineko, waendeshaji pikipiki 12 watawakilisha Kenya kwenye mashindano ya bara Afrika yatakayoandaliwa Siku ya Jumapili kule Garuga nchini Uganda. Timu hiyo ilikabidhiwa bendera ya taifa na Rais Mwai Kibaki hii leo katika ikulu ya Nairobi. Wanaongoza timu hiyo ya Kenya kuhifadhi taji la bara Afrika ni bingwa wa hapa nchini katika kitengo kikuu Shivam Vinayak na bingwa zamani wa kitengo cha pili Toto Maina ambaye sasa atajibwaga kwenye pambano kuu. Rais Mwai Kibaki aliwahimiza mabingwa hao kurejesha taji lao nyumbani ambalo linyakua tarehe 6 mwezi Machi kule Uganda. Wawakilishi wengine ambao wanatarajiwa kuwakilisha Kenya katika mashindano hayo ni pamoja na Githuku Mugai, Rohan Gandhi, Masilule Kitui, Apollo Mbuki na Muthandi Wanjigi.
These championships come with a lot of excitement and expectation. Going by previous standards, we expect our young riders to perform very well. The championships create an opportunity for us to expose our rich East African cultural heritage.
Timu ya Kenya ya soka ya wavulana chipukizi imebanduliwa nje ya mashindano yanayoendelea ya Airtel Rising Stars baada ya kupoteza mechi yake ya pili mtawalia hii leo. Timu ya kinadada hata hivyo ilipiga hatua muhimu.
Siku ya pili ya mashindano ya Airtel Rising Stars yalishuhudia mashindano hayo kuhamia uwanja hadi shule ya St Mary's katika eneo la Lavington kutoka uwanja wa City. Timu ya Kenya B ilitoka sare ya bao 1 na wageni Sierra Leone kwenye mechi ambayo Kenya ilipoteza nafasi nyingi za wazi. Bao la Kenya lilitiwa kimiani na mchezaji Mohamed Kaba, huku la Sierra Leone likifungwa na Michael Godley.
Sisi kama team si bado tuna moyo, bado tuna moral, tunaweza fika mbali. Ni ile leo tu hatukuwa na luck, but tuta correct mistake zetu kuanzia kesho, kuanzia leo na game za kesho yenye zinafuatia.
Licha ya kuwa wenyeji na kupata fursa ya kujumuisha pande mbili katika vitengo vya kinadada na wavulana, timu ya wavulana ya Kenya A ilibanduliwa nje baada ya kupoteza mechi ya pili mfululizo kwa kulazwa kwa bao 1-0 na timu ya Ghana, huku kinadada wa Kenya B wakilazwa kwa mabao 7-2 na Ghana. Siku ya pili ya mashindano haya ya Airtel Rising Stars yameweza kushuhudia matokeo tofauti, huku timu moja ya Kenya ikibanduliwa nje ya mashindano haya. Victor Ogale, KTN, katika shule ya upili ya St Mary's, Nairobi.
Katika taarifa zetu za saa 3 utapata kufahamu masaibu ya timu ya Sofapaka ambayo hii leo iliweza kumtimua kocha wake pamoja na kocha wawili watarajiwa wa timu.